Tena inawezekana kuchimba kwetu dawa jana kulikuwa na maana kubwa na kuwaweka usalama, kuwapa usalama wapinzani wetu, watani wetu. Wingi wale mashabiki kwa kile kichaka, namna ambavyo watu walivyovamia, kama kulikuwa na nyoka karibu walikimbia pale.
Iliwasaidia.
Kwa hiyo inawezekana kile ambacho tulichokifanya tumepeleka msaada.
Dawa ile kuchimba. Ila ule ni uwanja.
Na sisi tulisema mapema kwenye ratiba zetu. Msemaji alitoa ratiba kutoka airport mpaka tunafika wapi? Coco Beach. Na moja katika ile ripoti ilisema tukifika maeneo ya Jangwani tutasimama na tutachimba dawa. Kwani kuchimba dawa dhambi?
Ule uwanja wanachimba.
Kwa sababu wenzenu wana uwanja.
Kama kuna mwandishi akatoa ushahidi Yanga ina uwanja anaondoka na ganda la 10,000.
Yanga
Ila nitoe video vya ushahidi. Jana sisi tumefika pale, tumewakuta mbuzi wanakula majani katika hilo eneo. Kwa bahati mbaya yuko mwana Simba mmoja, Mwenyezi Mungu amjalie kuwa na afya njema. Nimefuatilia, nimeambiwa anaendelea vizuri. Aligongwa na nyoka pale.
kuna pale Jangwani pa.
Sikuna mapori na vichaka pale. Majoka yanakosa. Wewe Dennis ulikuwepo? Hamna kichaka pale. Waambieni warekebishe kauli. Tumekwenda kusaidia kujisaidia sehemu ambapo panastahili. Ile sehemu inaitwa jina maarufu Jangwani. Vijana wa leo mnaita Jangwani, lakini pia inaitwa Mchafukoge.
Mchafukoge kiwa ina maana gani hiyo mchafukoge?
Lile eneo ndio sehemu ya kwanza kwa dampo kwenye jiji la Dar es Salaam. Tumekwenda kujisaidia sehemu ambapo panastahili kujisaidia.
Na Shemikoi Kisugu, jana ambacho kilichotokea kwenye paredi, pengine hii ni message sasa kwa wachezaji na benchi la ufundi, namna ambavyo mwitikio ulivyokuwa mkubwa kwa wanachama wa Simba Sport Club kuwa wanahitaji zaidi na zaidi.
Mimi nafikiri jana mmemwona captain wa Simba Shomari Kapombe ameyazungumza haya. Na moja katika kushukuru cha kwanza kabla kugusa management, amekwenda kuwashukuru mashabiki wa Simba kwa namna ambavyo wanafanyaje, wanavyojitoa. Na akaenda mbali zaidi akasema kuna mashabiki kila kona tunao kuja kutusupport. Haya ni maana halisi ya mahaba, ni maana halisi ya mapenzi, kupenda kile ambacho unafanyaje, unachokipenda. Na ndio maana nilianza na dua. Kwa nini nilianza na dua? Kwa sababu tumepita kwenye nyakati ngumu, tumesafiri kwenye mikoa yote. Nina ushahidi, yuko kizabania mmoja, yuko mtu mmoja mwenye roho mbaya, yuko mtu mmoja ana sura kama dagaa kauzu, alikaa katika watu vijiweni, ushahidi upo. Anasema anaomba dua Simba ifungwe ili amseme Kisugu, ili amseme Pasi Milioni, ili amseme Mzee wa Saruti, ili amseme Mzaramo. Mungu hajakubali dua yake na ataendelea kumlaani yeye.
Fichua kodi, nani huyo Mikoi?
Haiwezekani. Biriani na makuku mapwela haya yakakutoa thamani, yakakutoa na akili, ukaenda kuwasababisha wenzako, ukaombea mabaya wenzako. Mungu hawezi kukubalia dua la mtu mbaya. Hili nalisema, mwanadamu mwenye akili timamu huwezi kuzungumza maneno kana kwamba haya mtu aliyefanyaje, aliyezungumza. Kibaya zaidi, kwa sababu hajitambui, unakwenda kuzungumza mbele ya watu, watu wanakurekodi. Yako maneno Mama Doris aliwahi kuniambia, kaka yangu Baraza wa Arusha aliwahi kunihusia. Kuna maneno yanasema wafadhilaka wapulaka.
Ni maneno machache lakini ana ujumbe mzito. Neri, kwenye maisha kuwa makini sana na mwanadamu. Kuwa makini sana na mtu. Na wakati unaamua kumfanyia mema mtu, usitarajie akulipe, tarajia malipo kutoka kwa nani? Kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Ndicho kilichotokea.
Yawezekana mtu huyo huyo uliyemsaidia, uliyempokea, kesho anakuwa adui yako, anakaa katika watu anakwenda kukuzungumzia mabaya. Hapa ndio ule msemo unasema wafadhilaka. Rafiki yangu wa karibu Katenga kutoka Dodoma aliwahi kuniambia haya maneno, akaniambia Kisugu, kuwa makini na watu. Leo nayaona. Eti leo unaiombea Simba ifungwe kwa sababu tu, yani ukamtukane Kisugu, ukamtukane Mzaramo, ukamtukane Pasi Milioni. Why? Kumtukana Kisugu sio issue. Mtukane Pascal Kisugu, lakini usiombee dua Simba ifungwe. Angalia umati wa watu wangapi jana walikuwepo pale kwenda kuisafisha Simba kufuata furaha.
Mamilioni ya watu.
Wewe kama una chuki na Kisugu sema, kama una chuki na Pasi Milioni zungumza, lakini usiende kwenye kichaka. Tena mbaya zaidi, mtu mwenyewe anajifanya yeye Simba, eti anaomba Simba ifungwe ili apate kumsema Kisugu.
Afu nani Simba pia shabiki.
Kumbe shabiki wa Simba.
Ama hakika kuweni makini na usia na uacha. Yawezekana Mungu akanichukua, lakini kuna jambo la faida lazima niliache kwa wanadamu. Moja naliacha, angalia fadhila isikununue. Fadhila ikikununua mwisho anakuwa nani? Mtumwa.
Nataka kufahamu kutoka kwako, pengine nini kilikuvutia zaidi kwenda Jangwani? Kabla ya hapo ulikuwa kule Gombani Pemba na ukasema hutakaa ukanyage Jangwani, na kama Ahmed Ally atatoa ratiba ya kwamba watapita Jangwani, basi wewe kamwe hutaweza kufika. Lakini jana nimekuona bwana.
Kuna kupita na kwenda. Kupita mimi napita kwa sababu pale kuna njia tena ya vumbi.
Kuna njia tena?
Ya vumbi. Lakini kilichonirudisha kule Pemba sio kupita Jangwani, kilichonirudisha ni kuungana na wanasimba wenzangu kuhakikisha tunapiga nini? Paredi. Hakukuwa na msanii pale. Pale wanasimba wameonyesha mahaba, ridhaa, kufurahia kile ambacho walichokuwa mbele yao. Wako mashabiki wengine wanachukua ubingwa lakini wanaamua, wanaona ubingwa huu tumedhulumu, hatuwezi kwenda kushiriki, wanashawishiwa na wasanii.
Ndio wanaenda pale.
Kisugu.
Nendeni mkaangalie siku 5 zilizopita. Wako watu wameposti wasanii wanaingia kila kitu wasanii. Wasanii. Kumbe watu hawaliziki na huu ubingwa. Kwa sababu wanajua ubingwa, yawezekana unashika kombe limejaa damu.
Lakini ni kama
Unafurahia kitu cha dhulma. Na watani zangu wanajua hili. Na ndio maana wanakwenda pale kwa sababu moja tu. Kuna msanii fulani, kuna msanii fulani, kuna msanii fulani. Kwa hiyo wajue kinachowapeleka pale si kushangilia walichokipata. Kilichokuwa kinawapeleka pale ni kuwaona namna ambavyo, kwa sababu unajua yale maisha yao magumu, sio? Kwenda kumwangalia msanii kwenye jumba inahitaji hela nyingi. Wakiona sehemu ya bure hawaseleleki.
Lazima waseleleke. Shemiko, nataka tuzungumuze hapa. Jana rais wa heshima wa Simba Sport Club alipata wasaa kuzungumza na wanasimba akisema focus sasa hivi ni kutoa kombe la CAF Champions League kwa Simba Sport Club. Pengine hii kwa nyie mashabiki wa Simba hususan wewe Mikoi Kisugu, motivation tosha sasa kuelekea msimu unaokuja. Simba Sport Club itazidi kufanyiwa maboresho, manake kama target ni kuchukua CAF Champions League lazima maboresho yawe makubwa sana Shemiko.
Dalili ya mvua ni mawingu. Dalili za kwenda kuwa champion kwenye bara la Afrika zinaonekana 100%. Sababu tumeshacheza fainali mara mbili ya shirikisho barani, kilichobaki ni kuchukua kikombe. Tumeshiriki mara nyingi Champions League. Tumefikia hatua ya nusu miaka nyuma, Miaka hivi karibuni tumefikia katika robo finali. Lakini mimi jana nikakaa nikawaza, baada ya mechi juzi, baada ya mechi ya Simba na nini na Azam, nikamuona Gorini Kaisari, fullback mdogo wangu Duchu, lakini kamfikiria Shomari Kapombe, baada ya kuweka ile listi ya Simba mbele na kuita vilabu vilivyofaulu mwaka huu kwenda kushiriki Champions League, kufanya assessment mzuri, nikajiridhisha mwakani Simba anakwenda kucheza finali ya klabu bingwa barani Afrika.
Uliona nini?
Nimeona wachezaji wenye quality kubwa.
Ndani ya kikosi cha Simba.
Yes. Na niwaambie wana Simba, mwaka huu mashabiki tukijitoa 100% kana kwamba tulivyojitoa mwaka huu na wachezaji walichokishuhudia namna ambavyo wana Simba walivyokuwa na mahaba na timu yao, watakwenda kuvuja jasho na damu kuhakikisha Simba anakwenda kufanya vizuri katika mashindano ya klabu bingwa barani.
Afrika.
Unaungana na kauli ya tajiri.
Sio tajiri yule bilionea sherehe. We mama vipi?
Ile bilionea yule.
Sino elimu inavyotoa hivyo.
Ndio.
Kuna tajiri inaanza na T.
Bilionea.
Kuna nani, kuna M na kuna B. Ndivyo sivyo?
Ndivyo.
Tajiri unaanza na T. Tajiri. Milionea unaanza na M. Bilionea unaanza na nini? Ukimtaja Mohamed Dewji anza na B. Sasa bilionea akasema mimi nibishe.
Eliza jana tumeiona Shemikoi, kuna baadhi ya watu walikuwa wana ukakasi juu ya Eliza Simba Sport Club.
Kakaangu Bwana Ngwame alinipigia usiku simu. Baada ya kupokea hakuongea, akawa ananiimbia kijimbo. Anasema aibu yetu aibu yao. Ngwame ndio kwa mara ya kwanza, ndio klabu ya kwanza kwenye bara la Afrika kwenye paredi anaongoza basi mbili za kisasa. Wengine wachezaji wao wametoka kwenye shida, unamweka kwenye jua, anapigwa na jua, anafika nyumbani mkewe anamnunulia mafuta ya nazi kwa kumkanda. Hiyo haikuwa starehe, hiyo ilikuwa nini? Ni shida. Unakwenda kwa shuruti.
Kumbe kuna watu wamepigwa na jua.
Lakini wengine wakafananisha hata Arsenal walitembea juani, lakini nyinyi
Wewe mbona umetweta? Arsenal hali ya hewa Ulaya sio Tanzania, acha mambo yako.
Kumbe kuna watu walipigwa na jua Shemikoi.
Wewe unataja hali ya hewa Uingereza, unaambiwa kipindi cha joto na kuna kipindi cha nini?
Cha baridi.
wanasema raha ya paredi waone wachezaji.
Cha baridi. Nani asiyemjua Kibabage? Nani asiyemjua Kagoma? Mchezaji unapokwenda kumweka paredi juu, kwanza unatakiwa uwasiliane na idara ya hali ya hewa. Nendeni mkaangalie namna ambavyo siku jamaa zetu walivyopiga paredi lao hawakuhusiana na watu wa hali ya hewa. Wachezaji kila muda wajivuta jasho, ukikinga unaweza kupata si mateso ya.
Waliteseka.
Mimi nilimuuliza sio namna gani swala la paredi mnalifanya?
Mapema kabisa ulimuuliza.
Akasema Sugu, kabla ya kukujibu kwanza niwasiliane na idara ya hali ya hewa. Jana kulikuwa na joto, kulikuwa na baridi.
Ila sio kuna joto.
Sasa mjoto ule ukamweka mchezaji juu ya bodi na ninginia.
Kulikuwa kuna hali fulani hivi.
Mtesa.
Kwa hiyo kwanza lazima tumpongeze Jayrutty. Kilichonogesha shughuli ile zaidi ni yale mabasi ya kisasa mawili ambayo tulikuwa nayo kwenye msafara. Jana nazo siri zenu waandishi wa habari. Wengine mmeshindwa kupata content jana, mmelewa kukaa kwenye mabasi mnakula kiyoyozi. Kweli sio kweli?
Waige basi hata lile moja la kuzia jezi upande wa pili.
Jayrutty mtu makini. Jayrutty mtu chuma. Jayrutty ni mtu ambaye anaishi kwa hofu ya Mungu. Ili kuwa na hofu ya Mungu, dalili zake ni kutekeleza ahadi zote ambazo ufanyaje unazoziweka. Nikiamua kutoa sifa zake nitawalia muda wenu mwingi, lakini niseme tu, wana Simba tunaendelea kumwombea kwa Mwenyezi Mungu.
Pengine atarajie nini kutoka kwenu, ama kwa hakika jana mmefurahi zaidi?
Moja, tunamhakikishia Tutaendelea kumuunga mkono, tutaendelea kumpambania, tutaendelea kuhamasishana watu wa Simba tununue bidhaa zake ili kuona namna ambavyo anakwenda kutekeleza ahadi zote ambazo fanyaje alizoziweka. Mimi naamini moja nguvu anategemea Jerot kutoka kwetu, sapoti yetu ndio inakwenda kupelekea yeye kukamilisha ahadi ya mwenyaji alizoziweka. Mwaka huu jezi inokuja kuvaliwa na mashabiki wa Simba, hakuna klabu yote katika bara la Afrika iliwahi kuvaa hiyo jezi.
Msimu wa 2026 2027.
Mwaka huu kwenye kombe la dunia aina kitambaa hicho, timu tatu tu ndo zimefanikiwa kuvaa aina kitambaa ambacho wanashabiki wa Simba mwakani tunakuja kukivaa. Tatu tu.
Tuibie kodi nani na nani?
Timu gani hizo?
Tuibie kodi. Tuibie kodi kidogo mko.
Niwashukuru sana waandishi wa habari.
Kabla ya hapo, Azam wamezungumza baada ya kukosa kombe la CRDB Federation Cup. Wameamua ni kama wanataka kususia hivi kuhama ligi kwenda Zanzibar.
Kwanza mimi niwapongeze Azam.
Mmiliki wa timu amezungumza hivyo kwa uchungu sana.
Kwanza niwapongeze sana Azam, wameungana nami.
Wameungana na wewe.
Mimi wakati natoa malalamiko Azam na Simba Chamazi Complex, nikasema yako makosa ambayo yamefanyika yamesababisha Simba kuto kupata matokeo. Kuna baadhi ya watu wa Azam walinibeza. Lakini leo wanakuja kukubaliana mimi na kukiri kwamba kuna muda waamuzi wanafanya, sio wote, kuna muda waamuzi wanafanya makosa. Kwanza waambie viongozi wa Azam wanipongeze. Lakini la pili, Azam walipokwenda Zanzibar bado nawapongeza kwa sababu bado wako kwenye eneo la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kingeniumiza zaidi kama ningesikia Azam wanakwenda Burundi, kama ningesikia Azam wanakwenda wapi? Rwanda.
Kwa nini hakijakuumiza zaidi?
Wako ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bado ukiwa na shida Azam wakiwa Zanzibar, unapanda boti za Azam Malini, unakwenda lisali 1.5 unakwenda kuona wachezaji wa Azam, kwenda kuiona Azam. Na ndicho ambacho mimi kilichonifurahisha. Lakini kama wamekimbia waamuzi, mimi naamini Wazanzibari wanaochezesha pia nao ni binadamu. Kama umeondoka kwa ajili ya Simba, Simba huwezi kukimbia, utakutana nao kipindi cha Mapinduzi, utakutana nacho kipindi cha nini? Cha Muungano.
Hamjisikii vibaya kuona wenzenu wakikataa kuvaa medali?
Lakini niwaombe sana management ya Azam, najua mpira unauma, najua namna ambavyo wanavyojitoa na kuwekeza mzigo mkubwa kwenye Azam Football Club. Wakae watafakari juu ya kile ambacho walichokizungumza. Moja katika watu na appreciate na wakubali sana mzee wangu Mzee Jamal. Moja ni mtu makini sana, mimi ni mzee wangu naheshimiana naye sana. Naamini anaumia, inamuumiza kwa sababu mpira ni mchezo wa hisia. Lakini pia kuna muda ajaribu kuzikontrol hasira zake. Mimi nafikiri kwa nafasi yao ni kukaa kukushauri chama nini kifanye ili kuna namna ambavyo makosa ya kibinadamu yanazidi kufanyaje kupungua kwenye maamuzi.
Na muda wenyewe ndio huu.
Leo unaposema unakwenda kutoa timu sio suluhu. Suluhu ni kushauri waamuzi, kwa sababu naamini si waamuzi wote wanakwenda kukosea. Wako waamuzi wengine wanakosea kibahati mbaya na wako waamuzi wengine wanafanya vizuri. Leo hii nini, ngoja nikuibie siri. Kuna muda ukikaa ukitafakari vizuri unatamani wapongeze waamuzi wa Kitanzania kwa sababu walipofanya maamuzi sekunde moja, hakuna chombo chingine kinachowasaidia zaidi ya kwenda kuhukumiwa na kamati ya masaa 72. Leo hii tukachukua mwamuzi kutoka Uingereza tumje NBC, asiwe na saa mkononi ya kumsaidia, asiwe na VAR ya kufanyaje ya kumsaidia. Nini kinatokea? Nini kinatokea?